Ya Bwana ilimwita akaenda mbali. Alikimbia njia ya kweli kwa hofu na mashaka, akasahau kuwa kuna pa kujificha mbele za Mungu. Alipanda chombo akidhani ameponea. Bahari kachafuka, upepo ukavuma kwa nguvu. Wengine wakalia, wakatafuta sababu, na kosa likapatikana, ni yeye aliyekimbia wito. Ndani ya tumbo la samaki alijifunza, hakuna njia ya kukwepa mapenzi ya Mungu. Leo na sisi tukikimbia sauti yake, tutajikuta gizani tukilia rehema. Ee Bwana, uturehemu, tusikimbie wito wako, tufundishe kutii hata pale panapouma, maana nje yako hakuna salama, ndani yako ndipo kuna uzima. Siku tatu gizani bila mwanga wala tumaini, Yona akapaza sauti yake kwa toba, akatambua kosa, akalia kwa unyenyekevu, na Mungu wa rehema akamsikia tena. Samaki akamtema pwani ya wokovu, akapewa nafasi ya pili ya kutii. Safari ile ile, lakini moyo mpya. Safari ya utiifu, si ya kukimbia tena. Ndani ya tumbo la samaki alijifunza, hakuna njia ya kukwepa mapenzi ya Mungu. Leo na sisi tukikimbia sauti yake, tutajikuta gizani tukilia rehema. Ee Bwana, uturehemu, tusikimbie wito wako, tufundishe kutii hata pale panapouma, maana nje yako hakuna salama, ndani yako ndipo kuna uzima. Leo tunakimbia wito kwa sababu ya hofu, tunakataa njia kwa sababu ya watu, tunachagua mbali badala ya mapenzi yako. Lakini mwisho wake ni machozi na majuto. Usituache, e Baba, tukipotea njiani, tuvute kwa upendo wako wa milele. Hata tukijikuta ndani ya samaki wa maisha, tukumbuke rehema zako hazina mwisho. Mungu wa Yona bado anatuita leo, tusikimbie tena sauti yake mioyo.